Wa ta'ala, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala aidan subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu ittaqu llah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adhana Allahu minna wa iyyakum minan nar. Ndugu zangu, awali ya yote kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na ihsani yake, ametuwezesha sisi wachache kati ya wengi tumeweza kuhudhuria katika jilsa hii tukufu, jilsa ambayo wapo watu wengi ambao Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapa taufiki ya kuhudhuria mahala kama hapa. Kuna baadhi ya watu ambao tunavyozungumza hivi sasa Allah subhanahu wa ta'ala amewashughulisha kwa ishtighali mbalimbali za kimaisha, imma kibiashara ama wengine wapo katika safari. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapa taufiki ya kuwepo mahala kama hapa. Lakini wako baadhi ya watu ambao Mwenyezi Mungu amewashughulisha kwa maradhi. Ukienda hospitalini sasa hivi, ima Amana au Muhimbili, kuna wenzetu ambao hivi sasa wapo ICU, wapo kwenye ventilation, zile mashine za kupumulia mipira. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapa taufiki ya kuwepo mahala kama hapa. Lakini kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu hakuwapa taufiki, hivi sasa wako vijiweni wakiwa wanaongea ama wanapiga stori za ajabu ajabu. Lakini mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ametupa taufiki ya kuwepo mahala kama hapa. Ni jambo la kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni irada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, hamwezi mkataka jambo ila mpaka jambo hilo atake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi kuwepo hapa, huu ni utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kabla sijaingia katika mada ambayo tumeiteua tuizungumze siku ya leo katika muhadhara kama huu, mada ambayo ina anwani inayosema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama na uchumi. Hii ndiyo mada ambayo tutaishi nayo tukiwa tunamuelezea mtume katika nyanja ya kiuchumi. Lakini kwanza nitoe shukrani za dhati kwa imamu, lakini pia na uongozi mzima kwa kuweza kuandaa program kama hii yenye lengo la kuwazindua, lakini yenye lengo la kuwafikishia Waislamu ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia niwashukuru kwa kunipa fursa hii adhimu ya kuja katika majlisi hii kwenye kikao kama hiki. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila la kheri. Lakini pia niwashukuru na nyinyi Waislamu ambao mmetenga muda wenu kukaa na kuweza kunisikiliza katika muhadhara kama huu. Allah subhanahu wa ta'ala awalipeni kila la kheri. Mtume anasema, man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu, yule ambaye atakayekufanyieni jambo jema mlipeni kwa lile jambo lake jema alilokuwa amewafanyia. Fa in lam tajidu, Ikiwa mtakosa la kumlipa, Mtume anasema fad'u lahu, basi muombeeni dua. Kwangu mimi na hesabu huu ni wema mkubwa kupata fursa ya kuja mahala kama hapa na kutoa muhadhara kama huu na kupata mwaliko kama huu. Kwangu mimi naona ni fursa kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nawashukuru sana. Na Waingereza kuna kitu wanakiita ni magic words. Kuna maneno yanaitwa ni maneno ya kichawi, ni maneno ya maajabu. Kuna maneno ni madogo lakini yana thamani na maana kubwa sana. Kwa mfano, ukimwambia mtu sorry, samahani, ukiwa umekosea, ukimwambia mtu samahani, lile neno ni dogo sana lakini lina maana kubwa sana kwa yule ambaye uliyekuwa umemkosea. Lakini ukamwambia mtu thank you, asante, ni neno dogo sana lakini lina maana kubwa sana kwa yule ambaye aliyekufanyia jambo jema ukamwambia asante. Lakini kuna neno ukimwambia mtu welcome, karibu, ni neno dogo sana lakini lina maana kubwa sana ukiwa utamwambia mtu yule ambaye ima amekufanyia jambo zuri au umemfanyia jambo zuri kisha akashukuru ukamwambia karibu tena. Ni neno dogo sana lakini lina maana kubwa sana. Wazungu wakasema ni magic words, ni maneno ya maajabu, ni maneno ya kichawi ambayo yanaweza kubadilisha hali ya mtu aliyokuwa nayo. Kama mtu umemkera, umemuudhi, ukimwambia samahani, anaweza akabadilisha maamuzi aliyokuwa ayafanye juu yako kwa sababu umemkera, kwa sababu ya kitu kinaitwa samahani. Ndio maana istighfari imekuwa ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kumuomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwambia samahani tu, fanya istighfar, ukatubia yale makosa yako, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anapunguza zile ghadhabu zake alizokuwa nazo juu yako baada ya wewe kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume anasema katika moja ya hadithi yake, man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, yule ambaye asiyekuwa na kanuni ya kuwashukuru watu basi hawezi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kikao hiki ukitazama katika mtazamo wa kawaida unaweza ukakiona ni kikao kidogo sana, lakini hiki ni kikao kikubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi tumekaa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi tupo katika raudha min riyadhil janna, tupo katika kiwanja miongoni mwa viwanja vya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote aliyekaa katika nyumba ya Allah akaweka nia ya kukaa itikafu, Mwenyezi Mungu atamlipa kwa nia yake ya itikafu. Lakini yoyote ambaye atakaa kwenye kikao cha kheri kama hiki ambacho kinazungumzia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kwa maelekezo ya Mtume ni kwamba wanakuja malaika kuja kuwafunika watu kwa mbawa zao, wale ambao wamekaa katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakawa wanaambizana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhikrullah, anatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi malaika huwa wanakuja wakiwa wanawafunika kwa mbawa zao. Kwa hiyo kikao hiki katika mtazamo wa macho ya kawaida ni kidogo, lakini ukiweka nia ya itikafu utalipwa kwa nia ya itikafu. Lakini at the same time malaika wanakuja kutufunika kwa mbawa zao kwa sababu tupo katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tunaelezana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mada ni Mtume na uchumi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama na uchumi. Mada hii ni pana na mada hii ni ndefu sana, lakini nitajaribu kuchukua baadhi ya dondoo muhimu walau tuweze kupata faida ya kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ni namna gani mtume alikuwa ni mwanauchumi, ni namna gani mtume aliweza kuwafundisha watu kitu kinaitwa al-iqtisadi, uchumi. Duniani ukizungumzia mwanasayansi namba moja duniani, hakuna anayeweza kumzidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tangu dunia kuumbwa mpaka leo hakuna.
Kama kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Neil Armstrong, yule mwanasayansi ambaye NASA, shirika la anga la Marekani, linasema ndiye mtu wa pili, japokuwa wao wanasema wa kwanza, lakini yupo Mrusi ambaye aliwahi kwenda. Ndiyo mwanadamu wa kwanza wanasema NASA aliyefanikiwa kwenda space alikuwa ni Neil Armstrong. Lakini miaka 1400 nyuma iliyopita, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ndiyo aliyekuwa mwanadamu wa kwanza aliyekwenda space na akavuka akaenda mpaka katika mbingu ya saba. Ukisoma katika tarehe historia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaielezea katika suratul Isra, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ila almasjidil aqsa. Mwenyezi Mungu anaelezea tukio la mtume kutoka Makka mpaka Palestina na kutoka Palestina kuelekea ila samai al-a'la, mpaka wingu wa juu katika mbingu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanasayansi wa kwanza duniani aliyeenda space na akavuka zaidi ya space alikuwa ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo ukimzungumzia mwanasayansi namba moja duniani ni Mtume Muhammad. Lakini ukimzungumzia mwana mathematics namba moja duniani huwezi kumwacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Miaka 1400 nyuma iliyopita, Bwana Mtume anakuja kufundisha somo la zaka. Bwana Mtume anakuja kufundisha somo la mirathi. Ni somo ambalo ndani yake limejaa mathematics, limejaa mahesabu. Kama hujui hesabu huwezi kufanya somo la mirathi. Mtume anakuwa ndiyo mwanadamu wa kwanza kuja kuwafundisha watu elimu ya mathematics. Ukizungumzia geography unamzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaposali tukawa tunaelekea kibla, tukajua kwamba hivi sasa Makka ni huku, maana yake unazungumzia geography ambayo mwanzilishi wake ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna elimu utakayoizungumzia duniani ila mwanzilishi wake lazima atakuwa ni Bwana Mtume Muhammad. Niliwahi kusoma jarida moja, mwandishi wake anaitwa Michael Hart. Ni mwandishi wa vitabu maarufu sana katika nchi ya Marekani. Kwa wale ambao wanapenda kusoma vitabu watakuwa wanamjua Michael Hart. Ni mwandishi mashuhuri sana wa vitabu. Yeye aliandika kitabu kinaitwa The 100 Most Influential Person in History. Watu 100 bora waliowahi kuwa na ushawishi duniani. Watu 100 bora waliowahi kuwa na ushawishi duniani. The number one was Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Michael Hart hakuwa Muislamu, na wataalamu wa historia wanasema Michael Hart alikuwa ni katika miongoni mwa wale watu wanaoitwa atheism. Ni katika miongoni mwa wale watu ambao walikuwa hawaamini katika Mungu. Kuna watu Ulaya ukienda wanaitwa atheism, hawaamini kama duniani au katika ulimwengu huu kuna Mungu, hawaamini hivyo. Kwa hiyo Michael Hart yeye alikuwa haamini kama kuna Mungu, lakini akasema mtu namba moja aliyewahi kuwa na ushawishi duniani alikuwa ni Bwana Mtume Muhammad. Namba mbili akamtaja Isaac Newton, namba tatu akamtaja Isa bin Maryam. Lakini kwa nini Michael Hart akamweka namba moja Mtume? Ni kwa sababu alifanya utafiti akagundua kwamba hakuna mwanadamu aliyewahi kufanya mabadiliko makubwa katika ulimwengu na aliyewahi kuwa na ushawishi mkubwa katika ulimwengu, mwanadamu aliyekuja kufundisha elimu nyingi duniani kumshinda Bwana Mtume Muhammad. Baada ya kukamilisha utafiti wake akasema huyu ndiyo mwanadamu namba moja aliyewahi kutokea katika ulimwengu, alikuwa na ushawishi kuliko mwanadamu mwingine yoyote. No doubt about that. Hakuna doubt katika hilo. 2012 kuna mwanamke mmoja ni profesa katika chuo kikuu cha Marekani kinaitwa Harvard. Ukizungumzia vile vyuo vikuu mashuhuri duniani, na wanaokwenda kusoma hapo ni wale watoto ambao ni cream, wanachukuliwa wale ambao ni cream, ambao ni magenius, wanakwenda kusoma, sio vilaza.
Ni watu ambao wana akili timamu zilizokuwa vizuri ndio wanakwenda kusoma Harvard. Sasa kuna profesa mmoja anaitwa Mary Marvel, 2012 aliingia katika Uislamu. Alipoingia katika Uislamu, waandishi wa habari wengi wakamfuata kwenda kumuuliza kwamba ni jambo gani limemshawishi kuingia katika Uislamu. Na huyu alikuwa ni profesa, na nyinyi mnajua wenzetu watu weupe, kama kitu kikiwa ni black anasema ni black, kama kitu kikiwa ni white anasema hiki ni white. Yaani huwa hawana pa kupepesa kama sisi tulivyo. Sasa yule mwanamama yeye aliingia katika Uislamu, waandishi wa habari wakamfuata, wakaenda kumuuliza ni jambo gani limemshawishi kuingia katika Uislamu. Majibu yake akawaambia, Muslim are the hardest people to convert to another faith. There is nothing to offer them. Waislamu, Muislamu yoyote duniani ndiyo mtu pekee ambaye huwezi kumshawishi kumpeleka kwenye imani nyingine, kwa sababu hakuna kitu ambacho unaweza kumshawishi ambacho kitu hiko hakipo katika Uislamu eti kwenye dini nyingine kipo. Huwezi kumshawishi Muislamu, kwa sababu katika dini nyingine hakuna kitu ambacho katika Uislamu hakuna. Kila kitu mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ameshakifundisha. Kwa hivyo ikawa ni sababu ya mimi kuingia katika Uislamu, kwa sababu nimeona alislamu wa dinu kamil. Mary Marvel akawaambia Uislamu ni dini iliyokamilika, mtume wao alikuja kuikamilisha dini kwenye kila nyanja. Tena akawaambia ukitafuta perfection, ukamilifu wa dini duniani, hakuna dini iliyokamilika kushinda Uislamu. Hii ndiyo sababu ilionifanya niingie katika Uislamu. Wale waandishi wa habari walikosa maswali ya kumuuliza na mkutano na waandishi wa habari ukaishia pale. Kwa hiyo tunaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye amekuja kutufundisha kila kitu katika ulimwengu. Sasa leo tunakusudia kumwangalia mtume katika nyanja ya kiuchumi. Inawezekana kuna watu wengi wakadhani labda mtume ametusahau katika nyanja ya kiuchumi. Inawezekana. Na inawezekana kuna watu wengi wakawa hawajui kwamba Mtume Muhammad amefundisha uchumi. Inawezekana kuna watu wengi wakawa hawalijui hili. Ndugu zangu, kuna theory mbili. Nianzie hapa mada yangu. Kuna nadharia mbili. Nadharia ya kwanza, kuna kitu kinaitwa al-iqtisadi, uchumi. Hii nadharia ya kwanza. Lakini nadharia ya pili, kuna kitu kinaitwa al-i'tiqadi, maana yake imani. Itikadi ni imani. Kwa hiyo kuna uchumi alafu kuna imani. Theory hizi mbili zinategemeana. Ukiwa na imani bila ya kuwa na uchumi, inawezekana imani yako ikatetereka. Inawezekana. Inawezekana. Sayyiduna Umar ana maneno yake, anasema lau kama ufakiri ungelikuwa ni mtu ningemuua. Ufakiri huu ungelikuwa ni mtu, umaskini, basi ningemuua. Mtu akiwa fakiri anaweza akaamka asubuhi ana imani, lakini jioni akawa ni kafiri. Anaweza jioni akawa na imani, asubuhi akaamka ni kafiri, kwa sababu ya kitu kinaitwa ufukara. Ufukara unaweza ukamfanya mtu akamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unaweza kuwa na imani, lakini kama una uchumi, imani yako inaweza ikasheki, ikatetereka. Lakini kuna nadharia ya pili ya uchumi. Uchumi bila imani, inawezekana uchumi wako ukawa na shida na matatizo, kwa sababu umekosa kitu kinaitwa al-iman, al-i'tiqad. Kwa sababu unaweza kuwa mfanyabiashara, unauza pengine mchele, kama una imani, akija mtu anakuulizia mchele wa Supakela wa Mbeya, we unaweza ukamdanganya ukamwambia huu mchele wa Supakela wa Mbeya, kumbe mchele wa Morogoro, kwa sababu umekosa kitu kinaitwa imani, al-i'tiqad, imani. Kwa hiyo maana yake uchumi na imani ni vitu ambavyo vinaendana pamoja. Asije akatokea mtu akadhani Uislamu na uchumi ni vitu viwili tofauti, au imani na uchumi ni vitu viwili tofauti. Hasha wakalla.
Ni vitu vinavyoendana kwa pamoja. Bila ya uchumi tusingeweza kujenga msikiti mzuri kama huu. Bila ya uchumi huwezi kwenda kutekeleza ibada ya hija. Sasa hivi ni dola takriban 6,500. It's almost 16 million, 17 million. Milioni 16, 17 kutoka Tanzania kwenda kutekeleza ibada ya hija. Kama una uchumi huwezi kwenda. Ikiwa una uchumi huwezi kutekeleza ibada ya zaka. Kwa hiyo uchumi na imani ni vitu vinavyoendana kwa pamoja. Kwa hiyo Uislamu unategemea uchumi na uchumi unategemea Uislamu. Ukiwa mfanyabiashara lazima uwe na imani, biashara yako itakwenda sawa sawa. Ukiwa na imani, ukiwa una uchumi, imani yako inaweza ikasheki, ikatetereka kwa sababu umekosa kitu kinaitwa al-iqtisadi, uchumi. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni mfanyabiashara. Alikuwa ni mfanyabiashara. Na kabla ya kufanya kazi ya utume, Mtume aliajiriwa na Mama Khadija akifanya biashara kuelekea katika mji wa Sham, biashara mbalimbali. Kwa hiyo Mtume alifanya biashara. Na Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme nimehalalisha biashara? Kuna siri kati ya uchumi na biashara, tutakuja kuona kwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume alikuwa ni mfanyabiashara na alikuwa akifanya biashara kwa Mama Khadija kabla ya kuanza kazi ya utume. Na kilichompelekea Mtume mpaka akaajiriwa kwa Mama Khadija na akawa anafanya biashara, Mtume alikuwa na sifa moja, alikuwa ni mkweli. Alikuwa ni mkweli mpaka wale Makuraishi wakawa wanamuita as-sadiqul amin, mkweli na mwaminifu. Sifa ya kwanza ya mfanyabiashara ni lazima awe mkweli, na sifa ya pili ya mfanyabiashara lazima awe mwaminifu. Ndio maana Mtume kwenye hadithi yake akasema, man ghashana falaisa minna, yule ambaye atakayekuwa anafanya ghushi sio katika sisi. Na ili mfanyabiashara asucceed, afanikiwe kwenye biashara yake, ni lazima awe mkweli na lazima awe mwaminifu. Mfanyabiashara asipokuwa mkweli na mwaminifu, biashara yake ina uwezekano mkubwa wa kubankrupt, kufilisika, kwa sababu amekosa kitu kinaitwa uaminifu. Kwa hiyo Mtume alifanya biashara, na watu wengi katika masahaba walifanya biashara wakiwa wapo katika mji wa Makka, wakiwemo akina Uthman walikuwa ni wafanya biashara, wakiwemo akina Abubakar walikuwa ni wafanya biashara, na masahaba wengine wengi walikuwa ni wafanya biashara. Lakini Mtume baada ya kuhama kutoka Makka kuhamia Madina, Mtume akaacha kufanya biashara kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya la ilaha illa Allah, kueneza dini ya Uislamu. Lakini Mtume hakuacha hapo, akawa anawafundisha masahaba ni namna gani wanaweza kufanya biashara. Ndugu zangu, wale masahaba waliotoka Maka kuhamia Madina, kila mmoja anajua historia ya hijra. Walifukuzwa, walikimbizwa katika mji wa Maka, hawakuondoka na chochote. Mali zao, mashamba yao, biashara zao, kila kitu chao walikiacha katika mji wa Maka. Walihama na Mtume kutoka Maka kuhamia Madina, hali ya kuwa hawana chochote kile. Walipofika katika mji wa Madina, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea wale Ansar, wale wakazi wa Madina, yuhibbuna man hajara ilaihim, waliwapenda ndugu zao waliotoka Maka kuhamia Madina. Wale wakazi wa Madina waliwapenda ndugu zao waliotoka Maka kuhamia pale. Mtume alipata watu waliompokea katika mji wa Madina, watu wachache sana. Na kabla ya Mtume kuhamia Madina, kuna sahaba aliyekuwa akiitwa Mus'ab ibn Umair. Huyu alikuwa ni sahaba wa mwanzo Mtume alimtuma kwenda Madina kupeleka habari ya Uislamu kabla Mtume hajakwenda Madina.
Na Mus'ab aliondoka pale Makka hali ya kuwa nyumbani kwao wana maisha mazuri. Mus'ab, ukisoma katika historia, katika miongoni mwa masahaba ambao waliokuwa ni mahensam, masahaba ambao waliokuwa ni wazuri kimuonekano, walikuwa wako vizuri kiuchumi, nyumbani kwao kuna pesa, maisha mazuri, alikuwa ni Mus'ab bin Umair. Lakini alikubali kutoka Makka kuhamia Madina, akaacha kila kitu nyumbani kwao. Na Mus'ab bin Umair, Mwenyezi Mungu alimpa fasaha nzuri. Alipofika Madina akaanza kueneza habari ya Uislamu akiwa na umri wa miaka 26. Baadhi ya wanawachuoni wanasema akiwa na umri wa miaka 27. Alipofika katika mji wa Madina akakutana na sahaba mmoja aliyekuwa akiitwa As'ad ibn Zurara. Alikuwa ni kijana wa Kimadina mwenye umri wa miaka 16. Yule kijana akampokea Mus'ab, na Mus'ab akapata mwenyeji pale katika mji wa Madina, akaanza kueneza habari za Uislamu akiwa na umri wa miaka 26, Mus'ab bin Umair. Ndugu zangu, tunapowataja hawa masahaba wawili, huyu As'ad ibn Zurara aliyekuwa mwenyeji wa Madina alikuwa na umri wa miaka 16 na Mus'ab alikuwa na umri wa miaka 27. Ukiwatazama hawa walikuwa ni vijana. Hawa ukiwatazama walikuwa ni vijana. Hapa kuna somo unalipata hapa kwa vijana sisi wa leo wa miaka 16, wa miaka 27. Kuna impact yoyote tumeleta katika dini? Kuna impact yoyote tumeleta katika Uislamu? Mtazame As'ad ibn Zurara anampokea ndugu yake aliyetoka Maka kuja kueneza Uislamu, ana miaka 16. Na niwaambie, katika miongoni mwa masahaba waliokufa katika vita ya Badri akiwemo As'ad ibn Zurara, alikufa aliyakuwa na umri wa miaka 16. As'ad ibn Zurara ni katika miongoni mwa masahaba waliopigana vita ya Badri na amekufa akiwa na miaka 16. Mus'ab bin Umair amekufa katika vita vya Uhud akiwa na miaka 27. Amekufa angali kijana mdogo kabisa. Lakini tazama huyu As'ad ibn Zurara anampokea ndugu yake Mus'ab bin Umair, anaanza kueneza habari za Uislamu. Kuna funzo kupata hapa kwa vijana, kila mmoja ajitafakari kwa makini, ameleta impact gani katika Uislamu? Ameleta impact gani katika Uislamu? Mahala pamoja niliwahi kuambia kile kitabu alichoandika Chinua Achebe kinaitwa Things Fall Apart. Kuna mahala alihoja akauliza, where are the young suckers that will grow when the old banana tree dies? Iko wapi migomba midogo itakayochipukia wakati migomba mizee ishaondoka? Maana yake alikuwa anamaanisha wako wapi vijana watakaokuja kushika hatamu wakati wazee tayari wameshaondoka? Wako wapi vijana wa mfano wa kina Mus'ab bin Umair? Wako wapi vijana wa kina As'ad ibn Zurara katika zama zetu? Kuna somo hapa tunalipata kwa vijana hawa wawili. Kwa hiyo Mus'ab akafanya da'wa, akawapata watu wakaingia katika Uislamu. Mtume alipohamia Madina na baadhi ya masahaba wakakuta watu wamewapokea pale ambao tayari wameshaingia katika Uislamu. Ndio ile kasida talaa albadru alaina min thaniyati alwada wajaba ash-shukru alaina madaa lillahi da ayuha almab'uthu fina ila akhir alqasida. Walimpokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kumuona anatoka Maka na hamia Madina, walijipanga kwa ajili ya kumpokea Bwana Mtume Muhammad. Lakini wale wakazi wa Madina ambao walikuwa ni Ansar waliowanusuru ndugu zao, maisha yao hayakuwa mazuri pia, maisha yao hayakuwa mazuri. Mwenyezi Mungu anasema yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Waliwapenda ndugu zao waliotoka Maka, waliohamia Madina, hali ya kuwa wao wenyewe wana dhiki, hali ya kuwa wao wenyewe wana shida, lakini hawakujali hilo. Walikubali kujidhiki kwenye nafsi zao kwa ajili ya kuwapokea ndugu zao na kuwasiri. Madina kulikuwa na makabila mawili. Nisikilizeni kwa makini sana, kisha mtamuelewa Mtume tunapozungumzia Mtume na uchumi.
Madina kulikuwa na makabila mawili. Kulikuwa na kabila laitwa Aus na kulikuwa na kabila laitwa Khazraj. Haya ndiyo makabila yaliyokuwa wenyeji wa mji wa Madina, wazawa wa mji wa Madina, Aus na Khazraj. Madina kulikuwa na makabila mengine matatu, Banu Quraidha, Banu Nadhiri na Banu Qainuqa. Makabila haya matatu yalikuwa ni makabila ya Kiyahudi yaliyohamia katika mji wa Madina. Mawili ni wenyeji, Aus na Khazraj, matatu ni makabila ya Kiyahudi waliohamia katika mji wa Madina. Lakini ajabu ni kwamba wale wenyeji wa Madina, Aus na Khazraj, walikuwa na maisha magumu zaidi kulikoni wale wageni waliokuja pale. Unajua kwa nini wale Aus na Khazraj walikuwa na maisha magumu kuliko wale Mayahudi? Kwa sababu Mayahudi walikuwa wakiwagombanisha wale wenyeji wa pale Madina. Myahudi anapokuja mahala kwa ajili ya kutaka kuimarisha uchumi wake, na anapokuja mahala kwa ajili ya kutaka kutawala, jambo la kwanza, kuna principle huwa anaitumia kwenye propaganda inaitwa divide and rule, farriq tasud, wagawe watawale. Yaani Myahudi hawezi kwenda mahala akatawala bila ya kuwagombanisha watu. Kwanza lazima mgombane. Mkishagombana Myahudi ndio anatawala, na akishatawala Myahudi ndio anakuwa na uchumi. Ndicho alichokifanya katika mji wa Madina. Aliwagombanisha wale wenyeji Aus na Khazraj, wakawa hawaelewani. Duniani leo ukitazama, Mayahudi ndio wanapiganisha mataifa mbalimbali, vita wao ndio wanaendesha. Lakini Mayahudi ndio wanafanya biashara ya kuuza silaha duniani. Yaani wakati wanawapiganisha wao wanakuja kuwauzia silaha. Kwa hiyo wanajiimarisha kiuchumi, wanakuwa na uchumi mkubwa. Marekani biashara yake kubwa anayofanya ni silaha. Biashara kubwa anayofanya ni silaha. Lakini moja ya principle yake ili afanye biashara, divide and rule, wagawe uwatawale. Akishawagawa anakuja kuuza silaha, yeye anajiimarisha kiuchumi, anakuwa na uchumi mkubwa. Israeli biashara yake kubwa anayofanya ni silaha. Uchumi wake mkubwa Israeli anategemea kwenye kuuza silaha. Principle yake ni ile ile, divide and rule, farriq tasud. Mtume aliikuta hii katika mji wa Madina. Leo duniani Mayahudi wana propaganda wanaiita disinformation. Disinformation. Vyombo vingi vya habari duniani vinamilikiwa na Mayahudi. Vyombo vingi vya habari vikubwa duniani vinamilikiwa na Mayahudi. BBC, sijui CNN na baadhi ya mitandao mikubwa duniani, Instagram ya Mayahudi, Facebook Mayahudi, Mark Zuckerberg ni Myahudi, na baadhi ya mitandao mingine. Leo kwa mfano ikitokea Gaza watu wamekufa pengine 500,000, ile habari wewe huambiwi kuwa wamekufa watu 500,000, huambiwi. Wanachokifanya wao watakwambia Gaza wamekufa watu wawili. Inaitwa ni disinformation. Yaani haugewi taarifa sahihi kwa sababu wao wamemiliki vyombo vya habari duniani. Hao ndio Mayahudi walivyo. Kwa hiyo wana principle zao wanapoenda mahala. Kwa hiyo Mtume aliwakuta Mayahudi makabila matatu pale katika mji wa Madina, Banu Nadhiri, Banu Qainuqaa na Banu Quraidha. Haya makabila ndiyo yana uchumi katika mji wa Madina. Wale wenyeji Aus na Khazraj maisha yao ni hohe hahe, hawana chochote, hali ya kuwa ndio wenyeji pale katika mji wa Madina. Walichokuwa wanakifanya Mayahudi, kuna siku katika historia inaitwa ni Yaumu Buath. Yaumu Buath ni kama unavyoona 1994 Rwanda genocide, Rwanda genocide. Wakati mauaji ya kimbari ya Rwanda yanatokea, wazee mtakuwa mnafahamu, walipigana Wahutu na Watusi, wakauana sana, more than 1 million people killed, zaidi ya watu milioni 1 waliuawa katika mauaji ya kimbari ya Rwanda. Sasa Aus na Khazraj na wao kuna siku walipigana mfano wa vile mauaji ya kimbari ya Rwanda, wakauana sana. Wale wenyeji wa Madina walipigana wakauana sana. Kwa hiyo Myahudi alichokuwa anakifanya, Akitaka kwenda kuwagombanisha, anakwenda kwenye kabila la Aus, anawaambia sikilizeni, unajua kule Khazraj wanajisifu, wanasema kwamba ile siku waliwaua sana. Akitoka hapo anakwenda kwa Khazraj, anawaambia unajua kule Ausi wanajisifu, wanasema ile siku waliwaua sana. Kwa hiyo wakichonganishwa, kila mmoja anahamaki, wakihamaki wanaingia katika vita, na anayewauzia silaha ni nani? Alikuwa ni Myahudi. Kwa hiyo mwisho wa siku akajikuta wale wenyeji wa Madina wapo katika migogoro ya kupigana, Myahudi akawa anaimarisha uchumi wake kila kukicha. Tazama leo ilivyokuwa Kongo, tazama leo Central Africa, tazama katika baadhi ya mataifa mbalimbali namna Mayahudi wanavyowagombanisha watu, kisha wao wanakuja kuchukua mali, wanakwenda kujiimarisha kiuchumi. Hii ndio principle ya Myahudi aliyoikuta Bwana Mtume Muhammad katika mji wa Madina. Sasa Mtume nini alifanya? Mtume alifanya mambo matatu. Akajua hapa, ili tuweze kueneza Uislamu na Waislamu waweze kuwa na uchumi, kuna vitu lazima tuvifanye. Jambo la kwanza, ulama wanasema akha baina almuhajirina wal ansar. Mtume jambo la kwanza aliwaunganisha udugu, aliwaunganisha akawafanya kuwa ndugu wale Ausi na Khazraj, akawaunganisha kikawa kitu kimoja, wakawa hawagombani tena. Kisha wale wenyeji wa Madina akawaunganisha udugu na wale waliotoka Maka, akawafanya kuwa kitu kimoja. Hili ndio jambo la kwanza Mtume alilofanya. Kwa sababu gani? Yadullaha ma'al jamaa, msaada wa Mungu unapatikana kwenye umoja. Watu wakishakuwa lao moja, Allah subhanahu wa ta'ala huwa anawapelekea ushindi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea, anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Mtume akawaunganisha, na baada ya kuwaunganisha sasa wao wakawa lao moja, wakawa ni wakali kwa makafiri, na baada ya kuwa wakali kwa makafiri wakaanza kuhurumiana baina wao kwa wao, kwa sababu tayari washakuwa kitu kimoja. Mtume akawaunganisha. Na niwaambie Waislamu, leo mnaona duniani kwenye takwimu Waislamu tuko zaidi ya bilioni 2 na milioni 500, tuko wengi zaidi ya dini nyingine yoyote duniani. Nimeangalia kwenye takwimu, Waislamu ndio wanaongoza kwamba tuko wengi duniani, tuko bilioni 2 na milioni 500. Kisha wanafuatia Wakristo, kisha wanafuatia Mabudha, kisha wanafuatia Mabania, wanafuatia Mayahudi na baadhi ya dini nyingine, Shinto na baadhi ya dini nyingine. Lakini Waislamu tuko wengi duniani. Swali la kujiuliza, mbona wanyonge? Mbona madhaifu? Mbona hatuna nguvu? Kwa nini nasi tuko wengi duniani? Kwa sababu tumekosa kitu kinaitwa umoja, wahda, umoja, al-ittihad, umoja umekosekana. Leo tumekuwa mapote mapote, huyu salafi, huyu tablighi, huyu kadiria, sijui huyu na nakshibandia, huyu nani, kila mmoja anamuona mwenzake afai, lakini sote tunatamka la ilaha illa Allah, sote ni Waislamu. Leo tuko mafungu mafungu, tumekuwa hatuna nguvu, tumekuwa wanyonge. Wenzetu wanakufa Gaza, hakuna wa kumsaidia Mpalestina, hakuna wa kumsaidia raia wa Gaza, mtoto wa Gaza, hali ya kuwa tuko wengi. Kwa nini? Kwa sababu letu halijawa moja. Lakini lau lingekuwa moja kama ilivyokuwa wakati wa Mtume, wallahi Myahudi asingekuwa na nafasi ya kuweza kuwatawala Waislamu katika ulimwengu. Lakini leo tazama Myahudi, Wayahudi wako wachache sana duniani, lakini leo ndo wanatuongoza Waislamu, leo ndo wanapanga mambo yetu Waislamu. Leo mpaka nchi zetu za Kiislamu imekuwa Mayahudi ndo wanaongoza. Kwa nini? Farriq tasud, wagawe uwatawale. Tumegawiwa Waislamu. Maskini ya Mungu hatujijui kama tumegaiwa. Tuko wengi hatuna nguvu, lakini wale wako wachache wamekuwa na nguvu. Kwa hiyo Mtume jambo la kwanza, akha baina almuhajirina wal ansar, aliwaunganisha Waislamu wakawa lao moja. Hili ndio jambo la kwanza. Myahudi akashtuka akaona, inakuwaje? Mbona huyu anakuja na mambo ambayo anataka hawa wapatane hawa? Mayahudi wakaanza kushtuka. Jambo la pili, Mtume bana masjidahu sharif, Mtume akajenga msikiti pale katika mji wa Madina, Masjid Nabawi ikajenga. Baada ya kujenga msikiti, Mayahudi wakashtuka kwa sababu Mtume kajenga mahala ambapo Waislamu wanakutana mara 5 kwa siku.
Brother, nikwambie kitu kimoja. Swala tano hazikuwekwa kwa lengo la mtu kuja kufanya ibada na kuondoka tu. Hapana, kuna falsafa maalum imewekwa. Kama ni jamaa, unaweza kuipata wewe na mke wako na mwanao nyumbani mkaswali jamaa. Lengo sio jamaa. Misikiti, Mtume aliweka msikiti kwa malengo maalum. Haukuasisiwa msikiti wa Mtume kwa lengo la kuswali na kuondoka. Swala tano haikuwekwa kwa maana watu wafanye ibada tu. Hapana, kuna falsafa maalum. Ipo falsafa maalum. Hata ibada ya hija unavyoona watu wanatoka wanakwenda kukutana zaidi ya watu milioni 4 wanakutana mahala pamoja. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema liyashhadu manafi'a lahum. Katika ibada ya hija kuna manufaa yanapatikana kwa watu kukutana mahala pamoja, isipokuwa inawezekana watu wakawa hawajui manufaa yanayopatikana katika ibada ya hija. Lakini lau kama Waislamu wangetumia mkusanyiko wa ibada ya hija watu milioni 4 na watu wakaweza kubadilishana idea mbalimbali za kibiashara, watu wakajuana, wakaweza kutambuana, wallahi Waislamu wangekuwa na manufaa makubwa na ibada ya hija kulikoni leo ilivyokuwa. Lakini leo mkienda hija mtaambiwa kwamba hawa mahujaji wa Tanzania, malenu lile mkae kule, nyie mahujaji wa Kenya nyie mnakaa kule, nyie mahujaji wa India nyie kaeni kule, nyie kutoka Marekani. Yani hamruhusiwi kuwa na mikutano na kuinteract. Yani Myahudi alivyokuwa hatari, hamruhusiwi kukutana mahala pamoja mkaweza kuchangamana kisha mkawa na mkutano mmoja wa kujadiliana namna gani Uislamu utapiga hatua duniani. Nafasi hiyo haipo. Hata mkienda katika viwanja vya Arafa, khutba itakayotolewa pale itakuwa ni khutba ambayo imekaririwa, yani maana yake imehaririwa, imekaguliwa, haizungumzii mustakbali wa maisha ya Waislamu duniani. Haizungumzii. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanatekeleza ibada hija, wanarudi, hakuna manufaa yote aliyopata mtu. Lakini Mtume alichokifanya kujenga msikiti alikuwa na maana kubwa. Msikiti wa Mtume ndio ilikuwa ni mustashfa. Msikiti wa Mtume ilikuwa ndio hospitali. Msikiti wa Mtume ilikuwa ni bunge, watu walikuwa wanakutana kujadiliana. Msikiti wa Mtume ilikuwa ni nyumba ya mayatima. Msikiti wa Mtume ilikuwa ni nyumba ya mafukara. Msikiti wa Mtume kilikuwa ni chuo university, watu walitakharaj kwenye msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Msikiti wa Mtume ilikuwa ni full package. Kulikuwa hakuna kitu ambacho kinajadiliwa nje ya msikiti, bali msikiti wa Mtume ndio ulizalisha wanawachuoni, ulizalisha wafanyabiashara, ulizalisha wanauchumi. Kila mtu alitoka kwenye msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Leo misikiti yetu ina hali gani? Inazalisha nini? Kuna mpango gani wa kimaendeleo? Kuna kadhia gani zenye kuleta mustakbali mpana katika Uislamu? Misikiti mingi imekuwa ni migogoro, Waislamu wao kwa wao hawaelewani. Ile impact ya misikiti imekuwa haipo katika jamii. Ile impact ambayo Mtume alikusudia ipatikane baada ya kujenga msikiti leo haipo. Lakini Mtume akajenga msikiti mule. Sasa katika msikiti mule Waislamu ndio wakawa wanakutana mule. Sasa nani ana uchumi, nani hana, nani ana biashara, nani hana, nani anaumwa, nani mzima, nani yatima, nani mjane, mule ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Mayahudi wakashtuka, wakaona huyu bwana mbona anakuja na mipango kama hii? Jambo la tatu, Mtume akatoka akaenda kufanya visibility study. Mtume akaenda kutembea sasa katika masoko kuangalia kuna nini huko sokoni. Mtume anaanza kutengeneza uchumi wa Uislamu hapo. Akaenda katika soko linaloitwa Suq Banu Quraidha. Pale Madina kulikuwa na soko la Mayahudi laitwa Suq Banu Quraidha. Ni soko la Mayahudi, lilikuwa linamilikiwa na Mayahudi. Wale wenyeji wa Madina walikuwa hawana soko. Mayahudi ndio walikuwa wanaendesha biashara katika mji wa Madina. Mtume akaenda pale sokoni, akaenda kukagua lile soko, akaangalia, akatazama namna wafanya biashara Mayahudi wanavyotoza kodi na nini biashara zao. Mtume akatazama akasema, la, kumbe sawa. Mtume akatoka pale. Alivyotoka Mtume akaja msikitini akamwambia, sikilizeni, kuanzia leo tutaanzisha soko letu Waislamu. Kuanzia leo tutaanzisha soko letu Waislamu, tutakuwa tunauza na kununua katika soko letu. Mwenyezi Mungu anasema laqad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu ametuletea neema. Ujio wake mtume ulikuwa ni neema. Watu walikuwa katika upotevu, watu walikuwa katika dhiki, watu walikuwa katika tabu, lakini baada ya kuja mtume watu wakawa katika nuru. Mtume akatazama, hapa lazima tuanzishe soko. Hawa wana uchumi, hawa uchumi wao wanaopata sokoni, sie lazima tuwe na soko letu. Mtume akaenda akatafuta eneo karibia na soko la Mayahudi, na wewe pembeni yake akaweka soko lake. Baada ya kuweka soko, usiku wake akatokea mtu mmoja alikuwa akiitwa Ka'b ibn al-Ashraf, akaenda akalichoma moto lile soko, kaenda katia moto soko la Waislamu lote likaungua. Mtume asubuhi akapelekewa taarifa, soko limechomwa moto. Mtume akawa kashajua ni hila za Mayahudi, na Myahudi akishajua mnataka kuinuka kiuchumi, lazima aje alete fitna. Almuhimu msiinuke kiuchumi, lazima. Hata hapa itokee sasa hivi rais wa nchi azuie baadhi ya mirija tu ya Mayahudi, utashangaa hapa yatazuka magenge ya vijana hapa, maandamano hapa, patakuwa amani itatoweka. Lengo tugombane, vita. Wao wanakuja wanachukua madini, wanachukua nini. Lazima akugombanisheni, lazima. Akishagundua kwamba mmepata akili ya kiuchumi, lazima mgombanishwe. Ndio maana wale Kongo mnaona kuna makundi zaidi ya 30 hapo kule. Wale M23 ndio maarufu tu, lakini pale Kongo kuna makundi zaidi ya 30. Muda hautoshi, lakini ningewatajia kundi moja baada ya nyingine. Lakini ni nani anayefadhili haya magenge? Yaani pale Kongo kuna kila aina ya madini, lakini wanachokifanya wagombanisheni au wawe na vita, alafu wao wanakwenda kuchukua yale madini wanaondoka nayo. Kwa hiyo Myahudi akishagundua mnataka kuinuka kiuchumi, lazima alete hila. Kwa hiyo Mtume soko lake likaenda likachomwa. Mtume alipoletewa taarifa akasema, wamechoma, sawa. Pale Madina palivyo, mfano wake ukitaka kuingia Madina unatokea kama hivi ofisi ya mkuu wa mkoa, upande huu unaingia huku Madina. Mtume alichokifanya akaenda kuliweka soko kwenye ule mlango wa kuingilia Madina, soko lake akaenda akaliweka pale. Very strategic, very strategic. Alikwenda kuweka soko eneo la kimkakati, ni strategic area, kaliweka pale Mtume soko lake. Lile soko la Waislamu lilikuwa linaitwa Suqu Munakha. Suqu Munakha, Mtume kaweka soko pale. Wafanyabiashara waliokuwa wanatoka Sham kuja kuchukua biashara hapa Madina, ikawa kwanza lazima wapite katika soko la Mtume, kisha ndo waende katika soko la Mayahudi. Sasa Mtume akaweka masharti pale katika soko lake. Mayahudi kwenye soko lao walikuwa na kodi, wanatoza kodi. Mtume katika soko lake akaweka masharti. Miongoni mwa masharti yao akawaambia, la yudhribanna fihi bikharaj, hakuna kumtoza mtu kodi katika soko hili la Waislamu. Hakuna mtu kutoa kodi na hakuna mtu kutozwa kodi kwenye soko la Waislamu. Katika dunia ya leo, katika mambo ya kikodi tungesema ni duty free, yani hakuna kutoa kodi. Wafanyabiashara wengi wakawa sasa wamependa sera za soko la Waislamu, wakawa sasa hawaendi katika soko la Mayahudi, wakawa wanakuja katika soko la Bwana Mtume Muhammad. Waislamu wakaanza kufanya biashara, wakaanza kunawiri. Wakati Waislamu wanafanya biashara, kulikuwa na watu wawili ambao walikuwa ni mataikuni kwa upande wa Waislamu, walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa. Mmoja wapo alikuwa ni Abdurrahman ibn Auf na wa pili alikuwa ni Uthman ibn Affan. Hawa ndio watu walioanza kufanya biashara katika miongoni mwa Muhajirin waliotoka Maka kuhamia Madina. Brothers and sisters, niwaambieni kitu kimoja. Abdurrahman ibn Auf wakati anatoka Maka kwenda Madina hakuwa na chochote, lakini alipofika Madina Mtume alimuunganisha Abdurrahman ibn Auf na sahaba mmoja aliyekuwa akiitwa Saad ibn Rabi'i ambaye alikuwa ni mwenyeji wa Madina. Huyo Saad ibn Rabi'i alikuwa ndiye mtu mwenye pesa nyingi pale Madina katika wale Ansari wale. Sio kama pesa nyingi kihivyo, lakini kukompea na wale wengine, yeye ndo alikuwa na pesa nyingi. Mtume akamuunganisha naye udugu Abdurrahman ibn Auf, akamwambia kuanzia leo wewe Saad ibn Rabi' ndugu yako atakuwa huyu Abdurrahman ibn Auf.
Abdurrahman bin Auf mgeni, hana chochote. Saadi akamwambia, sikiliza, wewe ushakuwa ndugu yangu, mimi hapa nina mashamba ya mitende, mimi hapa nina wake wawili, chagua katika wake wangu mmoja ni muache umuoe wewe. Chagua katika mashamba yangu ya mitende, shamba moja nikupe wewe ufanye maisha hapa Madina. Abdurrahman bin Auf anamwambia, barakallahu fi malik wa ahlik, Mwenyezi Mungu akubariki bwana katika mali zako na familia yako. Dullani ala suq, ninachokuomba unionyeshe soko lipo wapi. Mimi nataka niende sokoni nikafanya biashara, sio kupewa. Ukitaka kumsaidia mtu usimpe samaki, mpe nyavu aende akavue. Kuna somo hapa tunalipata kwamba vijana wenzangu, tusipende kitonga. Maisha hayapendi mtu mseleleko tu atamsema, hapana. Yaani wewe ukawa unataka mtu akupewa tu, hapana. Abdurrahman bin Auf anatufundisha kwamba mtu aingie sokoni kufanya biashara. Anamwambia nionyeshe soko lipo wapi. Abdurrahman bin Auf anakwenda kufanya kazi sokoni. Je, alimpa pesa kama mtaji? Abdurrahman bin Auf alikataa. Abdurrahman bin Auf akaenda kukopa. Nitarudi kuja kuelezea soko la Waislamu na kuja kwa Abdurrahman bin Auf, manake yeye na Uthmani walibakia kufanya biashara katika soko la Mayahudi. Mtume aliwabakisha kule. Abdurrahman bin Auf hakupewa mtaji. Alichokifanya akaenda kukopa. Kaenda kwa mwenzie, Muislamu mwenzie, bwana nimekuja nikopeshe. Yule bwana akamwambia nikopeshe ngamia mmoja. Abdurrahman bin Auf akakopa ngamia mmoja. Yule ngamia alikuwa na thamani kama dirham kama 100 hivi. Akamkopesha. Abdurrahman bin Auf akamchukua yule ngamia akavaa vizuri, kisha akaingia naye sokoni katika soko la Mayahudi. Yule ngamia alikuwa ana kamba shingoni. Abdurrahman bin Auf alichokifanya, akamfungua kamba yule ngamia, akaingia sokoni, akaenda kumnadi yule ngamia kwa dirham 100. Yeye kakopa kwa dirham 100 kule, na yeye kaenda kumuuza kwa dirham 100, hakupata faida. Faida yake ilikuwa ni kamba aliyomfungua, ndio ilikuwa faida yake, akaiweka ndani. Akachukua ile dirham 100 akaenda kumpelekea mwenyewe mwenye ngamia, bwana pesa yako hii hapa. Abdurrahman bin Auf hapa anatufundisha kitu kinaitwa trust, uaminifu. Ukipewa, ukiazimwa, ukikopeshwa na mtu, nenda kafanya biashara. Ukifanya biashara rudisha kwa mwenyewe. Abdurrahman bin Auf akarudisha dirham 100 kwa mwenyewe. Akakopa tena ngamia mwingine wa dirham 100, akamfungua kamba akaweka ndani, akawa na kamba mbili. Akaenda akamuuza yule ngamia kwa dirham 100, faida yake ikawa ni kamba. Akafanya biashara hiyo kwa muda wa wiki moja, akapata kamba zake zikawa 7. Kamba 7 zile ulikuwa ndio mtaji wa mwanzo wa Abdurrahman bin Auf. Kamba 7 za ngamia zilikuwa ndio mtaji wa mwanzo wa Abdurrahman bin Auf. Na ninapomzungumzia Abdurrahman bin Auf, namzungumzia mwanadamu aliyewahi kuwa ni multi-billionaire katika ulimwengu. Ninapomzungumzia Abdurrahman bin Auf, alikuwa ni mwanadamu aliyekuwa ni multi-billionaire katika ulimwengu. Multi-billionaire katika ulimwengu. Katika vita vya Ahzab ndiye sahaba aliyetoa farasi 700 kumpa Bwana Mtume Muhammad. Farasi mmoja kwa thamani ya rate ya pesa ya leo anauzwa milioni 18. Ukienda posta, farasi wa bei ya chini anauzwa milioni 18. Farasi. Sasa piga mahesabu, milioni 18 sawa sawa na IST, gari aina ya IST. Kwa hiyo Abdurrahman bin Auf anatoa milioni 18 mara 700 sawa na shilingi ngapi hiyo? Anampa Bwana Mtume Muhammad katika vita vya Ahzab, Waislamu waende wakapigania. Huyo mtu alikuwa na pesa kiasi gani? Yaani unapozungumzia billions of money za wakati ule, ukizileta katika rate ya pesa yetu ya leo, maana yake ni trillions of dollars. Anatoa Abdurrahman bin Auf anampa Bwana Mtume Muhammad. Lakini alianza na kuuza kamba za ngamia. Wewe leo tukikupa mtaji wa 10,000 uende ukanunue karanga nusu uanze kuuza mtaani, utaweza? Vijana wa leo wanapenda ganda la ndizi hivi, mseleleko mte. Yaani kwa kuwa mtu kazaliwa Ilala, amekulia Ilala, bwana mimi Bon Town siwezi kuuza karanga, watanionaje mtaani? Brother, Abdurrahman bin Auf kazaliwa Maka mjini.
Lakini anaingia Madina, anakwenda kuuza kamba za ngamia, anaanza kuuza. Wewe leo tukikupa mtaji hapa wa machungwa uanze kuuza Ilala, unaona noma kwamba watanionaje mademu na nini hapa, washikaji zangu nimekuwa nao. Sasa brother, unaona noma kwenye kutafuta maisha. Ndio maana kuna baadhi ya watu wakitoka kwao Wanyamwezi, wakitoka kwao huko Tabora, samahani na wataja Wanyamwezi kwa sababu na wamudu. Wakitoka kwao Tabora wakija hapa wanaanza kufanya biashara ya machungwa na karanga. Baada ya miaka 10 wanakuwa ni mamilionea. Wakishakuwa mamilionea mnaanza kuwaona wana misukule ndani. Wale wachawi bwana. Sio wachawi. Walikuja hapa wakiwa hawana kitu, hawakuona noma, wakafanya biashara, mwisho wa siku wamekuwa ni matajiri. Wewe uliyezaliwa hapa hutaki kufanya biashara, mwisho wa siku unawaona wale wachawi. Si mnaona wale wakingo wanavuna magorofa Kariakoo? Watu wengi wanaona wale wachawi. Sio wachawi. Walikuja hapa tunawaona watu wengi hapa Ilala, watu wengi hapa Ilala, wafanyabiashara wengi wakubwa sasa hivi walikuja hapa wakiwa hawana kitu. Wenyeji wa Ilala mtakuwa mnajua. Wengine mliwapokea, wengine walala uani, walala nje, lakini leo ndio wafanyabiashara wakubwa Ilala. Nyie mko wapi? Ukimuuliza mtu, mimi naona noma bwana, nimezaliwa hapa, nitauzaje karanga bwana, mimi Bon Town bwana. Yaani kwa sababu kuna mwanamke amekuwa naye pale, kwa hiyo akimwona uza karanga yule mwanamke atamuonaje? Waingereza wana methali moja wanasema, caring without money is careless. Kumwambia mwanamke kuwa na kujali pasipo kumpa pesa kunaitwa kuto kumjali. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba unaona noma alafu kisha ukawa unataka mwanamke mzuri, utamsikia kwenye bomba tu. Huwezi kuwa unaona noma kufanya biashara kisha unataka kuvaa vizuri, haiwezekani brother. Huwezi kuwa unaona noma kisha ukawa unataka kuwa na gari nzuri, haiwezekani. Wewe utakuwa kila siku unawaona wenzio na magari mazuri unawaita wachawi, kumbe sio wachawi. Na ndio maana vijana wengi wanapenda shortcut kwenye maisha. Vijana wengi wanapenda shortcut, kumbe maisha hayana shortcut. Maisha hayana shortcut. Lazima upite katika system, katika njia za maisha ndio utafanikiwa. Kuna watu wanakuwa wezi, majambazi, wengine mpaka wanaingiliwa kinyume na maumbile kwa sababu ya kutaka maisha mazuri, kwa sababu hataki kufanya kazi, hataki kufanya biashara, anaona noma, hataki kujishughulisha. Lakini Abdurrahman bin Auf anaingia Madina, anafanya kazi ya kuuza kamba za ngamia. Na Abdurrahman bin Auf alikuwa na principle. Nimalizie hapa tuadhini. Kuna principle kwenye elimu ya usimamizi wa mambo ya fedha. Jambo la kwanza, ili uwe na uchumi, nitakuja kule kwa Mtume. Jambo la kwanza, uwe na uchumi, lazima kuna kitu kinaitwa earning, masadiri al-iqtisadia. Lazima utengeneze vyanzo vya kiuchumi. Ili jambo la kwanza, lazima uwe na chanzo, source of income. Tafuta chanzo cha mapato, ndio utakuwa na uchumi. Huwezi kuwa unataka uchumi alafu una chanzo cha mapato, haiwezekani. Jambo la pili ni saving. Ukishakuwa na chanzo cha mapato, kuwa na kanuni ya kutunza pesa. Pesa huwa inatunzwa. Ndio maana kuna baadhi ya watu watu ni mabaili. Jamaa baili kweli yule? Sio baili. Principle ya pesa lazima iwe inatunzwa. Huwezi kuwa unapata 10,000 alafu unatumia 10,000 yote, haiwezekani. Huwezi kufanikiwa brother. Itakuwa kama vile unaweka maji kwenye chujio, unatia huku inatokea huku. Kwa hiyo miaka yako yote utakuwa una mark time tu. Ndio maana kuna baadhi ya wakati mtu anakufuata, imamu, nimekuja bwana, unajua mimi naona kama sijielewi hivi, naona kama vile kuna chuma uleto anachukua hela zangu. Kila nikipata mshahara, nikipokea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mshahara umeisha. Yaani sielewi, miaka nenda mimi nafanya kazi lakini hela siioni. Kuna principle hujarogwa, kuna principle wewe unaikosea. Yaani Abdurrahman bin Auf alipokuwa na chanzo chake cha mapato, jambo la pili ilikuwa ni saving. Alikuwa kuna baadhi ya pesa anaweka. Jambo la tatu ilikuwa ni investing. Abdurrahman bin Auf alikuwa ana invest. Alikuwa na biashara ya kamba za ngamia, akafungua biashara ya kuuza asali, akafungua biashara ya kuuza samli, akafungua biashara ya kuuza mikate. Yaani akawa na zile source of income zikawa nyingi. Kwa hiyo alikuwa anawekeza, kwa hiyo akawa na vyanzo vingi vya mapato. Kwa hiyo jambo la tatu ni investing. Jambo la nne ni spending, matumizi. Sasa ndio anafuatia. Chanzo cha mapato, unatunza pesa, unawekeza, alafu ndio unakuja kutumia. Sasa vijana wengi tunakosea hapa. Tunapata pesa alafu tunakwenda kutumia.
Yaani tunaruka, kuna baadhi ya stage hapa tunaziruka. Tunapata pesa alafu tunakwenda kutumia. Hatuwekezi na wala hatusevu pesa. Na tunakwenda kutumia wapi? Huko ndo kwenye balaa lenyewe linapotokea. Mtu akiwa na 10,000 yake anaonga 12,000. Unajiuliza, wewe kipato chako 10,000, unakwenda kuonga 12,000. Huwezi kuendelea brother maisha yako yote. Haiwezekani kipato chako 20,000 unakwenda kuonga 19,000. Sasa vijana wengi wanapata pesa alafu wanaonga sana. Wanakwenda kwenye starehe, majumba ya starehe. Utamkuta mtu mara mtu yuko huku, klabu hii, mara hivi, mara hivi. Haiwezekani kuendelea. Na kila aliyeendelea kuna baadhi ya sehemu alijinyima. Waingereza wana methali moja wanasema, behind every successful man there is a painful story. Kila mtu unayemuona tajiri leo aliyeendelea, nyuma yake kuna story ngumu iliyowahi kumuumiza kwenye maisha yake. Alijinyima, alidhalilika, alivaa vibaya, lakini alikuwa na malengo. Sasa leo vijana wengi mtu anapata 10,000 alafu anakwenda kuonga 9,000. Huwezi kutoboa brother, maisha yako yote utabakia uko hapo hapo. Kwa hiyo lazima uangalie wapi unakwenda kutumia ile pesa yako. Pale unapoenda kutumia ndio kipato chako kinakuwa na baraka. Unakwenda kutumia kwa nani? Yaani wewe unamuonga mwanamke 9,000, kipato chako 10,000, baba yako kule kijijini hela kula hana. Wewe utakuwa na baraka kwenye maisha yako? Mama yako kanga ya kuvaa hana, kanga yake mbovu matundu matundu. Wewe unakwenda kuonga 9,000, kipato chako 10,000, wewe utakuwa na baraka? Sawa. Leo kijana wa Kiislamu anaamka saa 4 asubuhi. Kijana wa Kiislamu anaamka saa 6. Huwezi kuwa na baraka kwenye kipato chako, huwezi. Yaani peace of mind. Na chanzo cha kwanza cha uchumi kinaanzia asubuhi kwenye kuamka. Unaamka saa ngapi? Nimewahi kusoma mwandishi mmoja wa vitabu aitwa Robin Sharma. Ameandika vitabu vingi sana. The Monk Who Sold His Ferrari, The Leader Who Had No Title, Who Will Cry When You Die. Lakini kuna kitabu kakiandika kinaitwa The 5 AM Club. Siri za kuamka mapema. Kuna baraka kubwa inapatikana kwenye kuamka mapema. Abdurrahman bin Auf alikuwa anaamka saa 10:30. Kwanza anaanza kusali sunna, adhkari, anaswali alfajiri, baada ya kumaliza anaingia sokoni. Wewe unaamka saa ngapi? Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inasema albaraka fil bukuri, baraka zinapatikana alfajiri, asubuhi mapema. Na hadithi nyingine katika riwaya imekuja, Mtume anaombea ummati wake, Allahumma bariki li ummati fi bukuriha, Mwenyezi Mungu bariki ummati wangu mapema alfajiri. Wewe unaamka saa ngapi? Umezaliwa Ilala unaamka saa 6. Kuna nyumba ya urithi pale, kufanya kazi hutaki, unaamka saa 6.
Kuwa muda umekuwa ni mchache, na nitamuomba imamu anialike siku nyingine, kwa sababu hatujafika katika pointi yetu kuelezea uchumi na Bwana Mtume Muhammad. Tumeliona soko limeanzishwa na Mtume, lakini namna gani watu walianza kufanya biashara pale sokoni na wakawa na uchumi? Kuna nukta hapa za msingi. Lakini soko la Mtume baada ya kuanzishwa, nirudi hapa kwa Mtume Muhammad. Soko la Mtume baada ya kuanzishwa laitwa Suq Munakha. Pale sokoni watu wakawa wanafanya biashara na ikawa ni duty free, hakuna mtu kutozwa kodi pale. Abdurrahman bin Auf na Uthman bin Affan wakabakia katika soko la Banu Quraidha, katika soko la Mayahudi, wao wakawa wanafanya biashara kule. Mtume akamwambia nyinyi bakini huko huko. Unajua kwa nini aliwabakisha kule? Na akawa masahaba wengine nyinyi bakini huko katika soko la Waislamu. Kule Abdurrahman bin Auf alikuwa anawanyong'onyeza wale Mayahudi. Kwenye elimu ya marketing kuna kitu kinaitwa ni price bundle. Yaani imefika mahala katika soko la Mayahudi, Abdurrahman bin Auf ilikuwa mtu akinunua siagi ile samli, Abdurrahman bin Auf alikuwa akimpa na asali, alikuwa akimpa na mkate. Kwa hiyo mpaka wale Mayahudi wenyewe wakawa wanakwenda kununua kwa Abdurrahman bin Auf. Kwa hiyo wale wafanyabiashara wa Kiyahudi wakawa hawanunui tena kwa mtu mwingine isipokuwa kwa Abdurrahman bin Auf. Kwa hiyo Abdurrahman bin Auf akawa anawanyong'onyesha wale kibiashara. Hizi ni principle hata leo watu wa marketing huwa wanazitumia sana. Kwa hiyo Abdurrahman bin Auf akaweka hiyo product bundle. Ukinunua asali anakupa na mkate, anakupa na samli. Basi watu wakawa wanapenda wanakwenda kununua. Uthman ibn Affan naye ikawa hivyo hivyo. Na huku Waislamu wakawa wanaendelea katika soko Munakha kufanya biashara.
Na haina maana kwa Waislamu walikuwa hawafilisiki, hapana. Waislamu biashara kuna baadhi ya wakati ilikuwa inakataa. Kwenye biashara kuna kitu kinaitwa business life cycle au company life cycle. Business life cycle. Yaani ukichora graph ya kibiashara utakuta inakwenda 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 alafu inaporomoka. Wenyewe wanasema kuna introduction, alafu kuna growth stage, alafu kuna maturity stage, alafu kuna life in decline. Biashara ikianza huwa inaanza introduction, inafanyika brand awareness, yani biashara inaanza kutambulishwa, matangazo yaanze kuijua. Na hapo wafanya biashara huwa wanatumia gharama kubwa sana kwenye kutambulisha zile bidhaa zao sokoni. Hatua ya pili ni growth stage, hatua ya ukuaji. Biashara inavyoenda baadaye inakuwa, na ikiwa inakuwa inakwenda kwenye maturity stage, biashara baadaye inakwenda inakuwa kubwa sana, inajulikana sana. Biashara ikishajulikana sana, baadaye inakwenda inakuwa ni life in decline, biashara inakwenda inapotea, inatokomea chini. Kitu kikishakuwa kinajulikana sana, baadaye kinakwenda kinapotea. Ni namna gani mfanyabiashara anaweza kumaintain ile biashara yake inapokuwa imeshakuwa kwenye imemachua? Pale ndio unaona kuna wafanyabiashara wanatumia gharama kubwa sana kwenye matangazo. Coca-Cola, unaweza kuona Coca-Cola mpaka leo wanatangaza kwenye television, mabango na nini, kwa sababu kila mmoja aliyekuwa hapa anaijua Coca-Cola. Na ukienda dukani kununua soda, jambo la kwanza kwenye akili yako kitakachokuja pale ni Coca-Cola. Na Coca-Cola ni ya zamani, lakini kwa nini ipo kwenye piki yake pale pale? Ni kwa sababu wanawekeza kwenye matangazo. Ipo kwenye maturity, lakini wanawekeza kwenye matangazo. Lakini watu wengi biashara ikifika juu, mara nyingi inakwenda ina bankrupt. Sasa sio kama wafanyabiashara wa Kiislamu walikuwa hawafilisiki, walikuwa wanafilisika. Lakini kama nilivyowaambia mwanzo kwamba behind every successful man there is a painful story. Kila mtu aliyeendelea, mfanyabiashara yote ukienda kumuuliza atakwambia bwana, niliwahi kuinvest nikafilisika, niliwahi kufanya biashara fulani wewe waulize wafanyabiashara watakwambia. Ukimwona mtu kaendelea mfanyabiashara mkubwa, haina maana kuwa hajawahi kufilisika. Ha? Na Waislamu halikadhalika kwenye soko lao walikuwa wanafanya biashara na kuna baadhi ya wakati walikuwa wakifilisika. Lakini ni kwa namna gani biashara zao ziliendelea kuwa kubwa na wakajikwamua kiuchumi? Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yatluna kitab Allah wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Mwenyezi Mungu anasema wale ambao wanakisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanasimamisha sala na wakatoa katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewaruzuku, Allah anasema yarjuna tijaratan lan tabur, watarajie wanafanya biashara isiyokuwa na hasara. Masahaba biashara zao kila walipokuwa wanafilisika, biashara zikawa zinanyanyuka kwa sababu walikuwa wanatoa sana. Biashara zao kila walipokuwa wakifilisika zikawa zinanyanyuka tena kwa sababu walikuwa wakitoa sana. Mwenyezi Mungu alikuwa anatia baraka, walikuwa wanapata tena. Yule ambaye anazuia biashara yake ipo kwenye hatari ya kubankrupt na hatoweza kunyanyuka tena. Yule ambaye ana kanuni ya kutoa, hata akifilisika, Mwenyezi Mungu lazima ampe alternative way mpaka anyanyuke tena aweze kuendelea kutoa. Waislamu, ni kwa namna gani Mtume Muhammad aliweza kuasisi biashara ya kuuza silaha kwenye soko lake? Hapa kuna somo, maanake Waislamu walikuwa wanauza silaha kwenye soko lao na walikuwa wakifanya barter trade, walikuwa wakibadilishana bidhaa na wafanyabiashara kutoka Sham, kutoka Iraki, walikuwa wanakuja katika soko la Waislamu. Ni namna gani walikuwa wakifanya barter trade? Barter trade ilianza katika soko la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Namna gani walikuwa wakifanya? Namna gani walikuwa hawaingii katika riba? Namna gani walikuwa wakizalisha bidhaa zao wenyewe Waislamu? Maana ilifika mahala Mayahudi walikuwa wakizalisha silaha, Waislamu walikuwa wakitaka kwenda kupigana wanakwenda kununua silaha kwa Mayahudi. Waislamu walikuwa hawajaanza kuuza silaha wala kuzalisha. Ilifika mahala Mayahudi wakawa wanavunja mikataba. Wakati wa vita ukifika, Waislamu wanakwenda kununua silaha, Mayahudi wanaambia hatuwauzii. Waislamu wanaingia vitani hawana silaha. Mtume alichokifanya akachukua watu 10 akawapeleka Yaman kwenda kusoma elimu ya kutengeneza silaha. Alafu alivyorudi akawafungulia workshop pale katika soko la Waislamu, wakaanza kuzalisha silaha, wakaanza kuuza silaha na wakaanza kuwafundisha watu wengine. Kwa hiyo Mtume alikuwa na mikakati mingi na namna gani walifanya biashara, Namna gani waliweza kuorganize vyama vya wafanyabiashara mpaka kila Muislamu akawa na mtaji wa kufanya biashara. Ili somo litakuwa siku nyingine. Imamu, naomba nikome hapa, yako mengi ya kuyazungumza na kuna principle nyingi sana za kibiashara ambazo watu wengi wameapply kwa Bwana Mtume Muhammad. Hawa wafanyabiashara mnaoona leo kuna faculty maalum inaitwa ni business administration, usimamizi wa biashara. Yani zile principles zote mule ndani wameapply kwa Bwana Mtume Muhammad, zote. Hakuna principle hata moja kwenye business administration ambayo hawakuchukua kwa Bwana Mtume, moja baada ya nyingine tunaweza kuitaja na Mtume namna alivyofanya, alivyofundisha, na wao wakaapply kwa Bwana Mtume Muhammad. Inshallah niwashukuru na maiki hii niirudishe kwa Imam kwa ajili ya kuendelea na program inshallah.
Mashaallah, walillahi alhamdu. Tunampongeza muhadhiri wetu na kumwombea dua.